Ni Jumatatu Agosti 29, 2016. Karibu katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa ITV ukiwa na mimi Alice Tupa. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi limeandika CCM yasema Lowassa ni muungwana, Sendeka asema namfahamu kuwa ni muungwana na asingeweza kuacha kumsalimia JPM. Lissu Sakaya Mrema azungumzia tukio hilo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema matukio manne kutikisa Septemba Mosi, Lissu asema mamlaka ya rais yana ukomo, waumini waingia kanisani na mabango kumpinga askofu. Lakini pia katika ukurasa wa pili kuna habari inasema hali ya Godbless Lema mbaya, rumande ya goma kula kwa siku tatu. Lakini pia tukiangalia habari nyingine ambazo ziko katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi inasema matokeo kidato cha sita ya waponza walimu Azania, mgonjwa atolewa visu 40 tumboni mwake. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Lakini tukiangalia habari hizo katika ukurasa wake wa ndani, habari inasema matukio manne kutikisa Septemba Mosi. Alhamisi ya Septemba Mosi wiki hii itakuwa siku ya aina yake nchini kutokana na kubeba matukio makubwa manne, moja likiwa la kimataifa litakalofanya macho mengi duniani kuelekezwa Tanzania. Matukio hayo ni kupatwa kwa jua, kitendo kitakachotokea kwenye usawa wa anga Tanzania katika eneo la Rujewa mkoani Mbeya, na lile la Waziri Mkuu kuhamia rasmi Dodoma, ikiwa ni kutekeleza ahadi yake aliyotoa mara baada ya Rais John Magufuli kutangaza azma ya serikali yake kuhamia huko katika kipindi cha miaka minne na ushee ya utawala wake kilichobaki. Mengine mawili ni maadhimisho ya miaka 52 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania JWTZ ambayo yataambatana na kufanyika kwa usafi katika mitaa mbalimbali nchini, huku kukiwa na tangazo la Chadema la kufanya maandamano na mikutano isiyo na kikomo nchini katika kile chama hicho cha upinzani kilichoeleza kuwa ni operation ya umoja kupinga udikteta Tanzania UKUTA, ambayo hata hivyo imezuiwa na jeshi la polisi. Mengine mawili ni maadhimisho ya miaka 52 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ ambayo yataambatana na kufanyika usafi katika mitaa mbalimbali nchini, huku kukiwa na tangazo la Chadema la kufanya maandamano na mikutano isiyo na kikomo nchini katika kile chama hicho cha upinzani kilichoeleza kuwa ni operation ya umoja wa kupinga udikteta Tanzania UKUTA, ambayo hata hivyo imezuiwa na jeshi la polisi. Habari nyingine inasema CCM yasema Lowassa ni muungwana. Msemaji wa Chama cha Mapinduzi CCM Christopher Ole Sendeka amesema anamfahamu vizuri Edward Lowassa kuwa ni muungwana na kwamba asingeweza kuacha kumsalimia kwa kumpa mkono Rais John Magufuli. Lowassa ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema alichuana na Rais Magufuli katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 2015 mwaka jana, juzi alikutana kwa mara ya kwanza na mpinzani wake huyo tangu kinyang'anyiro hicho kilipomalizika. Viongozi hao walikutana kwenye misa ya jubilei ya dhahabu ya ndoa ya Rais mstaafu Benjamin Mkapa na mkewe Anna katika kanisa la Mtakatifu Petro. Lowassa na Magufuli walisalimiana na kuonekana wakizungumza na kucheka, kitendo ambacho kilitokea kukiwa na mvutano mkali kati ya serikali na Chadema baada ya chama hicho cha upinzani kutangaza kuitisha mikutano na maandamano yasiyo na ukomo kuanzia Septemba Mosi, ambayo imeita operation Ukuta, yakilenga kupinga kile kinachoeleza kuwa ni kupinga ukandamizaji wa demokrasia. Hata hivyo, serikali imepiga marufuku operation hiyo na pia jeshi la polisi limezuia mikutano ya ndani na nje ya vyama vya siasa. Jana Ole Sendeka alisema namfahamu Lowassa ni muungwana, hawezi kuacha kusalimiana na kupeana mkono na rais. Wamekutana viongozi, rais na waziri mkuu mstaafu hawezi kuacha kusalimiana. Habari nyingine katika ukurasa huu unasema hali ya mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema aliyekuwa mahabusu jijini Arusha tangu alipokamatwa na polisi Ijumaa iliyopita inadaiwa kuwa ni mbaya baada ya kugoma kula akishinikiza kupelekwa mahakamani. Mwanasheria wa mbunge huyo John Mali alisema hali ya mbunge huyo si nzuri, huku akisisitiza kuwa kama asipopelekwa mahakamani mpaka kufikia leo saa 5 asubuhi wataandika barua mahakama kuu ili itoe agizo kwa polisi kumpeleka mahakamani. Tangu mbunge huyo alipokamatwa akiwa nyumbani kwake amegoma kula huku akishinikiza kupelekwa mahakamani. Mali alisema kisheria polisi wanatakiwa kumshikilia mtuhumiwa ndani ya masaa 24, lakini wao wameendelea kumweka ndani. Tunatoa muda, kama asipopandishwa mahakamani kesho ambayo ni leo, tunaandika barua mahakama kuu. Tukiangalia habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi katika ukurasa wa 5, habari inasema waumini KKKT waingia kanisani na mabango. Waumini wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri KKKT Dayosisi ya Kusini Mashariki kanisa kuu la Mtwara wameingia katika ibada na mabango yaliokuwa na ujumbe mbalimbali wa kumpinga askofu mkuu wa dayosisi hiyo Lucas Mbedule kwa tuhuma za kukiuka katiba, unyanyasaji wa watumishi na ubadhirifu wa fedha za shirika na dayosisi. Hata hivyo, mmoja wa wazee ulitoa tamko ndani ya kanisa hilo kutokana na tuhuma zinazomkabili askofu huyo na kumtaka asijihusishe na mambo yanayohusu ushirika na dayosisi, ili kupisha uchunguzi na kumwomba mkuu wa KKKT Dr. Frederick Shoo kuunda tume kuchunguza tuhuma hizo. Akisoma tamko la wazee wa kanisa hilo, Amoni Mkocha alisema wanapinga uamuzi unaofanywa na kikao cha halmashauri kikuu kilichofanyika mwezi huu. Alisema ukiukwaji wa katiba uliofanyika ni pamoja na kusimamisha msaidizi wa askofu aitwaye Yeriko Mgwema na kumpangia kuwa mchungaji wa ushirika wa Kilwa Masoko ambapo hakuna jengo la kuabudia, huku alitakiwa kukabidhi mara moja ofisi kwa askofu. Na zote hizo ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii leo limeandika mazito yatajwa kigogo polisi aliyeuawa Vikindu. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine inasema mashirika matatu kikaangoni kwa upotevu wa mabilioni, serikali yaja na dawa ya kumaliza tatizo la sukari. Lakini pia kuna habari inasema mageuzi makubwa sekta ya ardhi, ni habari ambayo unaweza kusoma katika ukurasa 5. Moto wateketeza madarasa ofisi, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 8. Lakini pia kuna habari inasema mtoto mwenye betri moyoni kurudi shule, Yanga yarejea anga zake, ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 40 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini tukiangalia habari hizi kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, habari inasema mazito yatajwa kigogo polisi aliyeuawa Vikindu. Siku 4 baada ya kifo chake, polisi na watu waliokuwa karibu na aliyekuwa mratibu mwandamizi wa polisi ASP Thomas Njiku mwenye umri wa miaka 40 wameeleza sifa na uhodari wake kazini, huku mwalimu wake akifichua namna alivyokuwa na uwezo mkubwa darasani. Marehemu Njiku aliuawa kwa kupigwa na risasi alfajiri ya Ijumaa iliyopita eneo la Vikindu wilayani Mkuranga mkoa wa Pwani, wakati akiongoza kikosi maalum cha kuwasaka watu waliosadikiwa kuwa ni majambazi. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, kamanda wa polisi wa kanda maalum wa Dar es Salaam Simon Sirro na mwalimu aliyemfundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam Dr. Adam Mumbi walimuelezea marehemu kama mtu aliyekuwa askari mahiri, lakini pia alikuwa mwanafunzi hodari wakati akisoma. Taarifa zaidi zinaeleza kuwa Njiku alihamishiwa Dar es Salaam hivi karibuni na kukabidhiwa jukumu la kuwa kiongozi wa kikosi maalum cha kupambana na ujambazi kwa kutumia silaha akitokea mkoani Manyara. Akimzungumzia marehemu Njiku, kamanda Sirro alisema alikuwa ni mtu shujaa na mpambanaji. Unajua huyu bwana nimeshamzungumzia sana kwenye press conference, mikutano ya waandishi habari. Ninachoweza kuambia alikuwa mtu shujaa na mpambanaji, alieleza Kamanda Sirro. Naye mwalimu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam Dr. Mumbi alisema marehemu Njiku alifaulu vizuri somo la makosa mtandao cybercrime. Dr. Mumbi ambaye ni jaji wa mahakama kuu ya kanda Mbeya alisema alimfundisha marehemu somo la makosa mtandao UDSM wakati akisomea masomo ya sheria na utekelezaji wa sheria mwaka 2014. Habari nyingine inasema serikali imesema inajipanga kufungua mashamba mapya kuzalisha sukari ambayo itasaidiana na yale yaliyopo nchini kufikia mahitaji ya bidhaa hiyo yanayokisiwa kufikia tani 420,000 kwa mwaka. Kadhalika, serikali imesema itafanya tathmini ya mahitaji halisi ya sukari nchini kwa kuwa takwimu zinazotumika ni za miaka mingi na mahitaji yameongezeka yakiwemo ya viwanda, wajasiriamali na wananchi. Takwimu zinazofahamika kwa sasa ni tani 320,000 kwa mwaka kwa mujibu wa bodi ya sukari, wakati Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alisema mahitaji halisi ni tani 420,000 kwa mwaka. Akizungumza na Nipashe katika mahojiano maalum ya wiki iliyopita, katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji Dr. Adelhemu Meru aliyataja mashamba mapya yatakayoongezwa kuwa ni Mkulazi na Kilombero Morogoro, pamoja na jingine mkoani Kigoma. Alisema tayari wawekezaji wamejitokeza na wakati wowote taratibu zitakamilika wataanza kazi. Na habari nyingine tukimalizia, ambayo ipo katika ukurasa 5 inasema mageuzi makubwa sekta ya ardhi yaja. Serikali imetangaza mkakati mpya kupima na kupanga ardhi yote nchini. Chini ya mpango huo, kipaumbele kimewekwa katika kuwapatia ardhi wawekezaji hasa katika sekta ya viwanda ndani ya siku 7 tu na kurasimisha makazi kaya maskini. Na ni habari zote hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine ambayo ipo katika gazeti la Jambo Leo inasema siri JPM kukutana na Lowassa yatajwa, Sendeka asema ni dalili njema kumaliza migongano. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4. Habari nyingine inasema ndege 11 da hatarini kupigwa mnada, mbunge Lema endelea kugoma kula, lakini pia Lipumba yametimia kafu, Sakaya mafuta wawekwa rehani ubunge. Na katika habari za michezo kuna habari inasema Yanga yarudi na moto wake, na ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Jambo Leo. Na ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma zaidi Katika gazeti hili la Jambo Leo. Gazeti la Majira limeandika Lowassa JPM waibua mazito, viongozi wanachama Chadema wadaiwa kufura, wasomi wapongeza, wasisitiza siasa si uhasama. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine nasema Mgeja asema Magufuli ashauriwe, awasi viongozi wa msii amalize mvutano. Majaliwa asema sekta binafsi ni muhimu ujenzi wa uchumi. Mufti kuongoza mahujaji 80 Maka. Lakini pia Mrema asema tuyapuuze maandamano ya ukuta. Na katika habari za michezo katika ukurasa huu wa mbele ya gazeti la Majira anasema Yanga yaanza kwa kishindo, na ni habari zote hizo ambazo unaweza kuzisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Majira. Gazeti la Habari Leo limeandika marufuku kuuza ardhi za kimila, ni habari hizo ambazo ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mkapa apongezwa kwa kukutanisha Rais Magufuli na Lowassa, yaelezwa ni mwanzo wa kudumisha amani utulivu nchini. Habari nyingine nasema kampuni ya Mbowe imebakiza siku moja kulipa bilioni 1.3 NHC. Mwigulu asema viongozi tatueni kero za polisi, na ni habari ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo, lakini unaweza kuzisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu limeandika ukuta uko pale pale, Mbowe asema hakuna kilichobadilika, maandalizi yaendelea. Lowassa na roho ngumu licha ya Mkapa, Nape, Kikwete, Magufuli kumtukana, hana kinyongo kukutana na kusalimiana nao. Habari nyingine nasema Sakaya mafuta wavuliwa wanachama Kafu, Samia mwakilisha Magufuli Swaziland. Lakini pia kuna habari inasema Meya Ilala mpinga waziri Simbachawene. Na katika habari za michezo katika gazeti hili, Yanga Sport Club tumerudi tena VPL. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuzisoma kwa undani katika gazeti hili la Tanzania Daima. Katika magazeti ya udaku leo tuna gazeti la Ijumaa ambapo kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele lina habari tu nyingi, na ukurasa wa nyuma vile vile unaweza kuzisoma habari zake tu nyingi. Na katika magazeti ya michezo tuna gazeti la Bingwa, Mwanaspoti na Champion, ambapo gazeti la Bingwa limeandika wenyewe wamerudi, Yanga yapiga Lyon 3-0 kushika usukani kesho kutwa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine nasema Boko amkosha Mhispania, Omoji awachunguza ajibu Blagnani. Lakini pia kuna habari inasema Dida apata pigo, Ranieri ashinda mechi 100, Guardiola kuwakimbiza Turo, Nasri Mangala. Zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Bingwa. Lakini katika ukurasa wa nyuma kuna habari inasema Fagio, Guardiola kuwakimbiza Toure, Nasri Mangala, Ranieri ashinda mechi 100 England. Lakini pia kuna habari inasema Nadal atamba kuchukua ubingwa US Open. Zote hizo ni habari ambazo zipo katika ukurasa nyuma wa gazeti hili la Bingwa. Mwanaspoti limeandika hamtaniwi, ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa pili. Wachezaji Simba wapata akili mpya, Mavugo avaa jezi tatu. Lakini pia katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inasema subiri, Jose Mourinho ampiga mkwara Rashford. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Tukimalizia na gazeti la Champion limeandika dume Yanga laanza kazi la utafuna mfupa uliomshinda Azam. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani ya gazeti la Champion. Habari nyingine inasema Samatta wakimbiza wazungu Ulaya, awafunika Gerard Rooney. Habari nyingine inasema beki JKT Ruvu asema Mavugo hatishi kama ngoma, kipa mkejeli Laudit Mavugo. Lakini pia kuna habari inasema Omoja yashtuka aja na mbinu mpya Simba, Niyonzima mtazama Simba acheka, Rashford aweka rekodi kwa Jose Mourinho. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Champion kuna habari unasema Rashford aweka rekodi kwa Mourinho, shabiki Everton afariki akiangalia mechi. Lakini pia kuna habari unasema Aguero atamba yuko fiti zaidi ya chini ya Guardiola. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Champion. Na gazeti la Champion ndio linatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV, lakini unaweza kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo, kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo la Millard Ayo. Lakini bado unaweza kuendelea kujishindia fedha kutoka Vodacom kupitia promotion yao kama Tampunga. Endelea kuandika neno go kwenda namba 15544 na kujibu maswali kutoka Vodacom. Jina langu naitwa Alice Tupa.